Yeyote atakayekiuka masharti, kitakachomkuta atajuta.
Bwana blaza, mimi naona wewe bora uishie hapa.
Ndio.
Kwa sababu ukinisindikiza sana sipajua.
Itakuwa kama nimekufukuza.
Kama umenifukuza.
Basi sawa. Ila sasa nakuona kama uko tofauti safari mdogo wangu. Inaonekana kama una tatizo.
Hamna.
Hauna tatizo.
Mimi niko sawa kaka.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa.
Sio kawaida yako. Kwa sababu ukijaga hapa unaniulizia yule mtoto wa jirani pale, lakini safari hii hukuniuliza chochote.
Hamna kaka. Yaani kama ningekuwa na tatizo ningekuwa.
Usinifiche, mimi ndo kakako.
Yaani kama unaona hiyo? Labda ni mawazo tu ya utu uzima.
Ah, basi sawa. Mimi kama hauna tatizo sawa.
Basi poa kaka.
Haya, mimi nikutakie safari njema.
Haina shida, tuko pamoja.
Ah, tuwasiliane.
Mimi nimekuja kusikiliza wito wako, nimesikia unaniita.
Ni kweli mimi nimekuita kuja kukuuliza kuhusu yule swaiba yako. Sababu jana amekuja nyumbani, nimemwona mkimya sana. Sasa nimejua labda kuna tatizo wewe kakuelezea lolote.
Kiukweli mimi hajaniambia chochote. Na hakuna ninachofahamu.
Kwa sababu amekuwa mkimya sana na mdogo wangu mimi namjua msiri sana yule. Mtu wa kimya kimya. Nimemuuliza sana bwana una tatizo gani? Kaniambia mimi sina tatizo, kanikatalia. Sasa nikajua wewe rafiki yake wa karibu.
Mimi kiukweli hajaniambia chochote. Ila kwa vile umeniambia hivyo, mimi nitalishughulikia. Niachie mimi.
Basi sawa.
Mimi nitaongea naye, nitajua ni kitu gani kinachomsumbua.
Basi sawa, basi sawa, mimi nakutegemea basi.
Haina shida. Basi ngoja mimi nikuache.
Basi wewe haya, asante.
Haya.
Yangu mimi nimekuja
Ndio.
Kuja kukuomba ushauri ama msaada juu ya yale mambo ambayo ulinielekeza niyafanye.
Ndio.
Kwa hatua niliyofikia ndugu yangu, mimi sina raha. Inafikia hatua mpaka njiani nikitembea unanitokea ule mzimu ambao una sauti kama ya yule mwanamke.
Kwanza hilo zoezi limeanza lini?
Muda kidogo. Lakini
Hebu ngoja kwanza nikuulize kitu. Una uhakika hujakosea chochote?
Na imani kwamba yote niliyoyafanya, maelekezo ambayo nimepewa, yani Yaani nimefanya vile vile.
Sio kweli.
Sasa kama inatokea nimekosea, ndugu yangu wewe unanisaidiaje kwenye hili?
Mimi cha kukusaidia hakuna kaka. Labda cha kukushauri turudi tena kwa yule bibi. Yeye ndo atakusaidia wewe, ila sio mimi.
Ah, basi sawa, mimi naona bora tufanye hivyo kwa sababu hatua iliyofikia ni mbaya sana ndugu yangu. Sina amani.
Basi sawa.
Kuna namna labda itakuwa nimekosea. Basi wewe naomba uwe katika mstari wa kunisaidia mimi, kwa sababu mimi najua bibi hawa. Ndio. Inawezekana tena ikazidi hukumu zaidi ya pale.
Cha msingi mimi ninachoomba tumkute kwanza yule bibi. Kwa hiyo kama kutatokea dhana zaidi, kama umekosea, hujakosea, tafahamika huko huko. Yeye ndo atajua jinsi ya kukusaidia wewe. Sawa.
Malibichi, Malibichi, umekosea, umekosea, umekosea. Rudi kwa NYANDONDE. Umekosea, rudi kwa NYANDONDE.
Mdogo wangu Malibichi, nimekutoa nyumbani kuja huku pembeni, sikutaka shemeji yako ajue kitu gani tunaongea mimi na wewe, kwa sababu jana umeniaga kwamba umeondoka nyumbani, lakini ghafla usiku umelala, umerudi, umelala, umerudi tena hapa. Sasa sikutaka kukuuliza usiku, ulale asubuhi ndo nikuulize. Una tatizo gani linalokusumbua wewe? Sababu nakuona mdogo wangu umekuwa mnyonge sana kwa sasa hivi. Usinifiche, mimi ndio kaka yako, niambie.
Kaka, mimi sina tatizo lolote. Laiti kama ningekuwa na tatizo ningekwambia, ila kwa jana nimerudi kwa sababu nilijisikia tu kuja kulala pale. Alafu isitoshe nilipokuja nilisahau pochi yangu. Kwa hiyo niliporudi kuja kuchukua nikaona bora nilale tu moja kwa moja, lakini hamna tatizo lolote ambalo linanisumbua mimi, hakuna.
Hapana Malibichi, sio kawaida yako kuwa hivyo, kwa sababu wewe kama kuna tatizo lolote niambie, mimi nijue naanzia wapi naishia wapi, lakini utakaponificha mimi nitashindwa jinsi gani ya kukusaidia.
Nimekupeleka kule sio kwa ajili ya kupoteza muda. Lengo langu la kukupeleka kule ili na wewe maisha yako yabadilike. Sasa basi, ninachokuomba, hakikisha siri usimwambie mtu yoyote, iwe mkeo au ndugu yako yoyote. Nadhani umenielewa.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Na sitomwambia mtu yoyote. Baki kuwa siri yetu mimi na wewe.
Sawa. Najua ni mtu mzima. Naomba utumie utu uzima wako kukaa na siri moyoni kwako. Bila shida tumeelewana.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, mimi hilo.
Kaka, sina tatizo lolote. Laiti kama ningekuwa na tatizo ningeshakwambia. Wewe ndio mtu ambaye mimi nakuelekeza matatizo yangu kila wakati. Kwa hiyo sina tatizo lolote kaka yangu.
Uko sawa kabisa.
Sawa. Sawa kabisa. Ningekuwa na tatizo ningekuwa nishakwambia. Kwani brother, mangapi mimi nakwambia?
Unaniambia mengi ndio maana nashindwa kukuelewa mdogo wangu. Unaniambia mengi sana lakini nakuona uko tofauti sana. Haya, kama huna tatizo.
Mkuu, kazi ulionipa nimeshaifanya. Kinachosubiri sasa ni utekelezaji tu mkuu.
Vizuri sana, ila una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo mkuu.
Itakuwa vizuri sana, ila wape taarifa, yoyote atakayekiuka masharti adhabu itazingatiwa. Itakachomkuta atajuta.
Sawa mkuu.
Sawa, nimekuelewa.